Tukianza na ule mstari wa kwanza tutatiririka mpaka ule mstari wa 17. Kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 12 kuanzia ule mstari wa kwanza tutasogea mpaka mstari wa 17. Na nikusihi tu, kama nyumbani kwako haujavuta umeme, jichange change, utafute namna ya kuweza kuweka luku, kwa maana ule mfumo wa umeme, kwa sababu kuna wakati TANESCO inapopitisha umeme wake nyumbani mwako lazima kutawaka. Na huu umeme nauzungumza, nimekuwa nikiuzungumza mara kadhaa, simaanishi huu umeme wa TANESCO unaoona na nguzo zimepita, bali ninamaanisha ni Roho Mtakatifu ndani yako, uwe connected na mbingu. Pale ambapo uwepo wa Mungu unapoachiliwa, hakika usikupite, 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 usikupite.
Amen. Amen.
Na ibada kwako itakuwa ni kitu cha kufurahia. Tofauti na hapo, utaona ni kama adhabu ya kukalishwa mahali ambapo haufurahii chochote na haufili chochote. Lakini ukiwa na ujazo wa Roho Mtakatifu ndani yako na ukawa connected na mbingu, hakika utaenjoy ibada.
Amen.
Utaenjoy ibada. Ujumbe wa leo una kichwa kinachosema nguvu ya maombi. Nguvu ya maombi. Nguvu ya maombi. Jumatano tumeanza somo jipya baada ya lile la jinsi ya kusikia na kuelewa sauti ya Mungu. Tumeanza somo jipya ambalo linahusiana na kuelewa ulimwengu wa roho, kuhusiana na habari ya ulimwengu wa roho. Na nikuombe sana somo hilo lisikupite. Katika mwendelezo tunaendelea nao, somo hilo lisikupite. Kuna vitu vingi ambavyo vimecheleweshwa kama ambavyo kwenye somo la Sunday School iliyoendelea, ukiunganisha na somo la Jumatano, hakika kuna hatua utavuka.
Amina.
Kuna mahali lazima utasogea.
Amina.
Na mchana wa leo wacha tukasemezane kwa habari hii ya nguvu ya maombi. Na tunaposema kwa habari ya maombi, maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Lakini kwenye maombi, pale mtu anapofanya maombi kwa maana ya kuzingatia vile vigezo vya maombi kweli, ni kitu kimoja ambacho kinakuwa na nguvu ya kuweza kubadilisha vitu kutoka kwenye ulimwengu wa roho na hatimaye kuvileta katika ulimwengu wa mwili, kuvitoa kwenye vitu visivyoonekana na kuvibadilisha vitu kuvifanya katika namna ya kuonekana. Kama ambavyo Mungu aliumba ulimwengu au vitu vinavyoonekana kutokana na vitu visivyoonekana, na ndivyo hivyo akatuumba sisi kwa mfano kwa sura yake, na akatuwekea uwezo huo ndani yetu wa kuweza kutumia maombi kuweza kubadilisha vitu vilivyopo kwenye ulimwengu wa roho na hatimaye kudhihirika katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa msomaji wangu, kama upo tayari hapo, hebu tusomee hii habari ambayo ninajua itakuwa sio habari ngeni kwako, lakini ni habari mpya kutokea kwenye maandiko haya. Matendo sura ya 12 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 17.
Amina. Nitasoma. Biblia inasema katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume 12 mstari ule wa kwanza mpaka wa 17. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatendea mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne Vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, "Ondoka upesi." Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, "Jifunge, kavae viatu vyako." Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, "Jivike nguo yako ukanifuate." Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alizani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, "Sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi." Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Alipotambua sauti ya Petro, hakukifungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Wakamwambia, "Una wazimu." Lakini yeye akakazana sana, akasema ya kwamba ndivyo hivyo. Wakanena, "Ni malaika wake." Petro akafuliza kugonga, hata walipokwisha kumfungulia wakamwona, wakastaajabu. Mstari wa 17. Naye akawapungia mkono wanyamaze, akawaeleza jinsi Bwana alivyomtoa katika gereza, akasema, "Kampasheni Yakobo na wale ndugu habari hizi." Akaondoka akaenda mahali pengine.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Habari hii ni habari ambayo umeshasikia mara kadhaa, lakini habari hii inafanana sana na maisha ya watu wengi. Habari hii inafanana sana na maisha ya watu wengi. Na tukisoma mahali hapo, ukianzia ule mstari wa kwanza, maandiko yanasema ya kwamba yalikuwa ni majira ambayo kanisa liliteseka sana katika utawala wa Kirumi uliokuwepo wakati huo. Na kutokana na mazingira ya kanisa kuteseka, na watu wengi waliuawa ambao ni wa mlengo wa imani hiyo ya kina Petro, ambao ni kundi Yesu aliloliacha baada ya yale mafundisho na kuwafundisha ile njia inayotakiwa kufuatwa. Lakini kutokana na dola iliyokuwepo ilikuwa kinyume na ile imani ambayo hawa ndugu akina Petro wamekuwa nayo, na badala yake walitafuta kuuawa mmoja baada ya mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ambavyo ilivyo kwenye maisha yetu ya wokovu, kuna mahali fulani ambapo tulipoanzia. Yamkini umeanza wokovu, umeingia kwenye wokovu rasmi miaka 5, miaka 4, miaka 3 au mwaka mmoja uliopita. Tayari huo ndio mwanzo wako katika mlengo wa imani ambayo umekuwa ukitembea nayo. Lakini kwa namna moja au nyingine, shetani ana kundi lake ambalo kwa juhudi zote anafanya na kupambana wewe kuweza kukuua kutokana na kile ambacho umekibeba kutokana na ule mnyororo au mstari ambao umeamua kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma habari hii ule mstari wa pili, maandiko yanasema ya kwamba Yakobo akauawa, na aliuawa kinyama, aliuawa kwa kuchinjwa, na aliyemuua alikuwa ni mtawala ambaye ni mwenye nguvu. Leo tungesema ni rais wa nchi. Maana yake hapakuwa na mahali pa kwenda kushtaki, hapakuwa na mahali pa kwenda kusemea, kwa sababu ni mkuu ndiye ametekeleza jambo hilo. Lakini nyuma ya huyo mkuu kuna shetani ambaye amepambana kuzuia kile ambacho Yesu Kristo amekipanga. Na ukisoma kwa habari hiyo, kwa habari ya Yakobo, Yakobo ndiye anauawa mahali hapo. Lakini ukisoma kwa wanafunzi wa Yesu katika wale 12, kulikuwa na wanafunzi watatu ambao Yesu ndiye aliyofundisha Zaidi. Na hata mahali ambapo alipoingia pandani penye siri ya namna ya kufanya, aliingia na hao watu watatu. Na katika watu watatu aliingia na Yakobo, aliingia na Yohana pamoja na Petro. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na katika hao watu watatu, watu wawili walikuwa ni wa familia moja, watoto wa mzee Zebedayo, ambaye ni Yakobo pamoja na Yohana. Kwa hiyo kwa wakati huu tayari Yakobo anauawa, Yohana anabaki, maanake tayari amempoteza ndugu yake. Kwa hiyo kwa hali ya kawaida lazima huyu ndugu alikuwa katika hali ya majonzi, lakini kama haitoshi, muda sio mrefu tayari anakamatwa swaiba wake mwingine ambaye ni Petro, ambaye walifundishwa kwa pamoja jinsi ya kuweza kutembea na kuenenda katika imani ambayo Yesu Kristo amewapangia. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na siku zote shetani wala hapambani na kitu ambacho hakina maana.
Amen.
Siku zote shetani analenga kitu chenye thamani. Siku zote shetani analenga mahali ambapo kuna masilahi makubwa. Chochote kile ambacho Mungu amekipanga ndani yako kitu cha thamani, shetani atapambana kwa udi na uvumba, kwa hali yoyote, kwa gharama zote, kuweza kukichinjilia mbali, kama ambavyo Yakobo aliweza kuchinjiliwa. Wanafunzi walikuwa ni wengi, ni zaidi ya 12, lakini tunaona shetani anaanza kuwinda wale walioko vichwa. Anaanza na Yakobo, anamtoesha, na baada ya hapo anamkamata Petro. Na ukiangalia kwa habari ya Petro, Petro ndiye alikuwa leader ambaye ameachiwa majukumu ya kuweza kuliongoza lile kundi zima. Kwa hiyo ametesti kwa Yakobo, ameona imewezekana, ameingia kwa hiki kichwa ambacho baada ya kuchinja anajua tayari kundi litasambaratika, kama ambavyo maandiko yanavyosema, nitampiga mchungaji na kondoo zitatawanyika. Na hapo tayari ameshajaribu kwa Yakobo, kwa Yakobo ameweza, na tayari anaingia kwa Petro, ambapo akishamaliza kumchinjilia mbali Petro, anajua tayari hao wengine lazima watasambaratika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na ndivyo hivyo ilivyo kwenye maisha yetu. Kuna vitu vingi ambavyo shetani anajua ni very potential, kiasi kwamba vikikaa sawa kwenye maisha yetu lazima tutapingana Mungu. Kuna hatua tutasogea, utumishi wetu tutakaa katika namna ya utakatifu pasipokuwa na tashwishi ya namna yoyote.
Amen.
Yamkini ni katika uchumi. Sikia nikwambie, kwa namna yoyote tunahitaji pesa kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
Amina.
Hatuwezi tukafanya mkutano mkubwa mahali pale pasipokuwa na pesa. Mungu hatoi maburuburu kutoka mbinguni kushusha kwa ajili ya mkutano. Anategemea pesa kutoka mikononi mwetu kuweza kufanikisha mambo yake. Na ndipo hapo shetani lazima apambane kwa namna yoyote kuweza kufunga uchumi na especially wa watu ambao wako tayari kumtolea Mungu wataweza kufanikisha mambo mazuri ya Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingi ambavyo shetani anavijua, ni wakina Petro, ni wakina Yakobo, ni wakina Yohana ndani ya maisha yetu. Kwa hiyo kwa hali yoyote lazima shetani apambane kuweza kuvuruga.
Amen.
Kama ambavyo nimekuwa nikisema, mama mchungaji amesema, mchungaji amepigilia msumari tena akagongelea na nyundo tena ile ya umeme ile, ya kwamba especially kwenye swala la kuoa na kuolewa ni mahali ambapo shetani anapochezea vizuri sana, kwa sababu anajua hapa ndipo vijana wanapoangukia, mahali hapa ndio mabinti wanapoangukia, mahali hapa watu waliookoka ndipo wanapopambania.
Amen. Amina.
Kwa hiyo sasa ni mahali ambapo yani lazima ufanye maamuzi kutoka mbinguni. Kama unasugua gagoti, sugua kweli kwa ajili ya kuweza kuingia mahali pa ndoa kwa namna iliyo sahihi. Ukibugi, e Bwana, shetani amekuchinjilia mahali.
Amen.
Huyo tayari atakuwa ni Yakobo ambaye tayari shetani ameweza kukuwini. Lakini ukiangalia, ukiendelea kusoma mahali hapo, baada ya Petro kukamatwa akaingizwa gerezani, kanisa likachukua nafasi yake. Na kanisa likachukua nafasi yake ni kuomba kwa juhudi, ni kuomba kwa bidii, ni kuomba kweli kweli. Hatujui kwa nini kwa habari ya Yakobo hawakuomba kama ambavyo waliomba kwa Petro, lakini tayari kuna uharibifu ambao umeshatokea na tayari ukapigia alarm kwamba Yakobo ameuawa, Petro amekamatwa na anasubiria tu baada ya Pasaka na yeye auawe. Na ndipo hapo kanisa ilipata nafasi ya kuweza kuomba kwa bidii.
Amen.
Kuna mambo mengi sana kwenye maisha yetu yamechukuliwa na shetani, yameharibiwa, ambayo ni ya namna ya kina Yakobo. Lakini bado sisi kama kanisa, hapa nazungumza kanisa kwa ujumla, lakini pia Mtu mmoja mmoja kwa nafasi ya kwako wewe kuweza kuomba kama ambavyo kanisa liliweza kuomba na ikabadilisha kila kifo cha Petro kisiwe kama cha Yakobo, na ndipo na sisi mtu mmoja mmoja tuna nafasi ya kuweza kubadilisha matokeo ambayo tayari yameshajua kwenye maisha yetu, yasitokee mengine mabaya zaidi.
Amina.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Walokole wengi wamepigwa kwenye uchumi na bila kutambua wamebweteka, wamechukua kawaida, wameona ndio maisha yenyewe, ndio hali ngumu, ndio uchumi unakaza, ndio vyuma vimeenda vimerudi. Lakini sikia nikwambie, hapana. Siku zote Mungu hakusudii wewe uishi kwa tabu, wewe uishi kwa shida. Hapana, hizo ni njama na hila za shetani tu, lakini kwa kutotambua tumeridhika, tumechukulia kawaida, na shetani ameona, kumbe hii inakupendeza na nakamata ndoa.
Amina.
Kumbe hii inakupendeza na nakukamata kwenye shughuli nyingi, kwenye ubizi wa kuhangaika na dunia kutafuta pesa za kula wewe na watoto wako. Tayari shetani ameshaona amekuili mahali hapa, tayari amesogea na mahali pengine. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wengi sana wakianza kuokoka zile siku za mwanzo wanakuwa moto moto, fire fire, mahudhurio mazuri, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, shetani anajua mahali hapo kuna hazina, anafinyilia mahali pamoja. Tayari huyo mtu unaweza kumuona alikuwa akuja mara kwa mara, anakuwa mara moja moja, hatimaye anakuwa kutafuta kwa siri. Kwa nini? Kwa sababu tayari kuna Yakobo ndani yake ameshashikiliwa mbali. Ile shauku ya ibada iliyokuwa nayo mwanzo tayari haipo tena, badala yake imekuwa ni namna ya kustruggle na kuweza kutafuta kwa siri. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nichukulie hili katika namna mbili. Nafasi ya kanisa kwa ujumla, tuna nafasi ya kuomba katika mambo ambayo shetani ameshaharibu mwanzo, sawa, lakini tusikubali akaharibu tena zaidi ya pale.
Amen.
Lakini pia mtu mmoja mmoja, kuna mambo ambayo kwenye maisha yetu yameshaharibiwa, sawa, lakini tusikubali akaharibiwa tena zaidi ya hapo.
Amen.
Lakini hakuna namna yote ya kuweza kubadilisha matokeo pale tutakapokaa na kubweteka, pale tutakapokaa na kuridhika. Ni lazima lifestyle yetu ya maombi ibadilike, ya mtu mmoja mmoja lazima ibadilike, ya kanisa lazima ibadilike, na ndipo hapo tutengeneza matokeo ya tofauti na vile ambavyo tumekuwa tukienenda mwanzoni.
Amen.
Vile ambavyo vilivyokufa mwanzo, tusipochukua nafasi au reaction ya kuweza kubadilisha katika namna yetu ya maombi, kwa sababu tunaona kilichobadilisha Petro asiuawe ni maombi ya kanisa, na haya maombi hayakuwa ya kawaida. Maombi yalikuwa ni ya bidii, na ndio sisi tunatakiwa kutoka kwenye namna ya maombi ya kawaida na hatimaye kwenda kwenye maombi ya bidii, na ndipo hapo tunatengeneza matokeo ya tofauti na vile ambavyo tulivyo.
Amen.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi tumekuwa watu wa kulaumu, tumekuwa watu wa kulaumu. Utamlaumu huyu, na bahati nzuri hakunaga kinachokosekana kutupiwa lawama. Atatupiwa lawama mchungaji, atatupiwa lawama mume, mume alikataza kuja ibadani, atatupiwa lawama mtoto, atatupiwa lawama mke, atatupiwa lawama bosi, atatupiwa lawama mwajiri wa kazini kule. Hakosi wa kutupiwa lawama. Lakini sikia nikwambie, shetani anakutendea kwa akili. Shetani anakutendea kwa akili. Siku utakapokamatika vizuri, sasa hivi shetani amekukamata kwenye ratiba zako za kufanya kutafuta mkate wa kila siku. Hiyo ni hatua ya kwanza. Huyo ni Yakobo, ninakwambia nisikize vizuri. Huyo ni Yakobo ambaye amekamatwa kwenye namna ya kwako ya uhuru wa kuingia ibadani, ya ratiba zako za kuingia ibadani, lakini hatua inayofuata ni kwenye afya yako. Siku ambapo afya itapigwa vizuri, ukachapika ukadabirika, hauna nafasi ya kwenda kazini, ibadani hauendi na kazini hauendi. Hiyo ni hatua ya pili. Huyo ni Petro, na kinachofuata unakijua mwenyewe. Kinachofuata unakijua mwenyewe, kwa sababu haujaingia ibadani, umeshindwa kwenda ibadani kwa sababu ya kwenda kazini. Lakini siku shetani akishapiga hatua ya pili akazuia hata kwenda kazini, manake ibadani umekosa, kazini umekosa, na mengineyo yanafuata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa usinielewe ya kwamba tusifanye kazi pia tunakuja hapa asubuhi mpaka jioni, Jumatatu mpaka Jumapili. Hapana.
Linamaanisha kwamba kuweka ratiba na vipaumbele. Na kuna kazi zingine kama zinakuzuia wewe ratiba zako na Mungu, acha hiyo kazi mara moja. Acha hiyo kazi mara moja. Nasema hivi, acha hiyo kazi mara moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Unamwona mchungaji Chuku huyo? Anafanya kazi, tena anafanyia kazi mjini. Lakini ratiba za ibada hazimkosi huyo mzee. Uongo kweli? Na kuna kazi nyingi ninajua inawezekana ameshazikataa kwa sababu zinamzuia ratiba zake na Mungu. Uongo mchungaji? Kwa nini? Kwa sababu anajua kilichoko ndani yake ni cha thamani sana kuliko hizo pesa ambazo angelipa mkini mara tano au mara sita. Lakini wengi wetu tunakubali kupoteza Mungu kwa sababu ya mkate wa kila siku. Huyo ni Yakobo tayari ameshaondoka, lakini na Petro yuko njiani amewekwa kwenye seli. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na hata ukiangalia ndani ya makanisa, sio hapa tu JCC, lakini hata mahali mahali kuna watu wengi ambao ni very potential kwenye kanisa, kama ambavyo nimefundisha mara nyingi hapo mwanzo kwamba kila mtu kuna kusudi ambalo Mungu amemuumbia, lakini shetani kwa kutembea kwa akili amekuwa akiwanyopoa hao watu, anawanyopoa, anaona huyu jamaa akiendelea kukaa mahali hapa atanitabisha sana kwenye ufalme wangu, na anachokifanya anamnyopoa, anaweza akamtoa mazima huyo mtu asiwe kwenye wokovu kabisa, au akawepo kwenye wokovu, lakini kwenye nafasi yake asikae tena. Maana yake kwa shetani yeye hana madhara, yaani hana madhara. Kwa hiyo shetani wala hashughuliki naye tena, tayari ile lengo lake ameshawini. Kwa hiyo kama kanisa, kwa kutambua hilo, tukirudi kwenye nafasi yetu ya maombi kwa bidii, hao waliokwisha kuharibika wasiharibike wengine tena zaidi ya hapo.
Amen.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kanisa hatupendi au hatufurahii kutenga watu kila Jumapili. Tunaposimama hapa mchungaji Frank leo anamtenga nani? Hatufurahii wala hatupendi, lakini ni kesi ikibidi tunafanya. Na hapa kuna nafasi mbili. Wewe mwenyewe una nafasi ya kupay pati yako, lakini kama kanisa tunasisi tunacheza nafasi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sasa huyu ya Petro alipokamatwa, kwa kuonyesha kwamba huyu sio mtu wa kawaida, kama ambavyo mhalifu anabebwa na kutunzwa kutokana na uzito wa uhalifu mwenyewe.
Amina.
Huwezi ukawa na kesi ya kuiba kuku ukabebwa na defender kutoka hapo unaharibu mafuta ya polisi kupelekwa kituoni.
Hapana.
Wewe tena hata mgambo mwenyewe atapewa kazi. Utaambiwa tu kwamba wewe unaitwa pale ofisini basi. Lakini ukutwe na kesi ya ujambazi sugu wa kutumia silaha ya kivita. E bwana we. Kwanza wewe maskari watakapokuijia wenyewe wamejipanga, wamejihami kweli. Kwa sababu wewe ni mtuhumiwa mzito. Na ndivyo hivyo ilivyokuwa kwa Petro. Petro hakuwekwa kizembezembe mle gerezani.
Kesi za ugaidi.
Soma mahali hapo vizuri. Petro aliwekwa kwenye selo ya ndani.
Amina.
Halafu kwenye selo ya ndani akawekwa na askari makundi manne. Katika makundi manne kuna askari wanne wanne, wamekuwa wangapi?
16.
16. Lakini huko ndani alipokuwa Petro amefungwa minyororo hiyo.
Miwili.
Minyororo
Miwili.
minyororo miwili. Sambamba na minyororo miwili amewekwa na askari wawili.
Wawili.
Jumlisha 16 amekuwa wangapi?
18.
18. Huyo sio mtu wa kawaida. Huyo sio mtu wa kawaida. Na wewe ambaye sio mtu wa kawaida, na kifungo chako hakitakuwa cha kawaida, na mwelekeo wako wa kiroho hautakuwa wa kawaida.
Amen. Amen.
Lazima boko itatikisika ya kwamba fulani naye, fulani naye.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu kifungo chako kutoka inategemea na uzito wako wewe mwenyewe kwenye ulimwengu wa roho.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na shetani akishakuwini anakukabatilia kweli kweli, na kuchomoka mahali hapo sio rahisi, sio rahisi. Ni neema ya Mungu tu itokee kuweza kunasua mahali hapo. Petro amewekwa ndani, amefungwa minyororo miwili, amewekewa askari wawili, Na askari wengine makundi manne ya askari wanne wanne. Ni kwa sababu ya potential aliyokuwa nayo kwenye ulimwengu wa roho. Na shetani akaweka nguvu kweli kweli kwenda kumlinda asiweze kutoka mle ndani kwa namna yoyote. Kwa hiyo sasa, chunga sana, chunga sana, chunga sana, chunga sana. Funga alarm kichwani mwako. Mahali popote unapoona kuna harufu harufu ya kuanguka kwenye dhambi, kimbia, chomoka mapema sana.
Amen.
Na sio dhambi tu zile kubwa kubwa zinazofahamika, hata zile dhambi ndogo ndogo kama kusema uongo, usengenyaji na vitu vingine, kaa navyo mbali sana.
Amina.
Shetani ni mapambo ambayo anayatumia kuweza kutuweka kwenye magereza na jela ambazo hatuwezi kuchomoka kiwepesi.
Amina.
Tuwe makini wapendwa, tuwe makini sana, tuwe makini kweli kweli.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Kama unamfahamu Petro, Petro alikuwa ni mmoja kati ya watu wenye kiherehere, ni watu ambao wako front front kwenye habari za kumtetea Yesu na mambo mengine yote, na ndio maana hata Yesu akamwamini akampatia jukumu la kuongoza kundi. Lakini huyo ambaye ni giant kiroho amefika ndani, yuko kwenye tabu na shida kama hizo, lakini mle ndani alilala, mle ndani alilala, mle ndani alilala, mle ndani alilala. Mtu ambaye tulitegemea kwamba mle ndani asingeweza hata kufumba macho, asingeweza hata kufumba kope mara moja, kwa sababu kuna shida ambayo amepitia, na anajua namna yote ya kuweza kumnasua ni maombi. Na wewe umekuwa mwalimu wa mambo yote huko nje, na hata kanisa ambalo liliomba limefundishwa pamoja na Petro jinsi ya kuweza kufanya, lakini alianza kufundisha yeye mwenyewe, amefika ndani ameshindwa hata kuomba, na badala yake amelala.
Amen. Amen.
Kuna mazingira ambayo usiruhusu ukafika. Kuna mahali ambapo unaweza ukafika na usiwe na nguvu hata za kuomba. Wakati tunapokuwa na nguvu za kuweza kuomba, tunatengeneza matanki ya kuweza kutusaidia wakati mwingine.
Wahitaji.
Sio kila wakati tunapata nafasi hata ya kuomba. Kuna wakati unaweza ukapigika usipate hata ufahamu wa kuweza kujua niko wapi. Uko hai lakini huna hata ufahamu wa kuweza kusema niombe. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi tunazozipata za maombi tuzitumie vizuri, tuzitumie vizuri.
Amina. Amina.
Lakini ashukuriwa Mungu kwa sababu kulikuwa na stoko ya watu wengine walioko nje ambao ni kanisa wakachukua nafasi ya kuweza kuomba, na ndio maana Mungu akafanya aliyofanya, akamtuma malaika kwa ajili ya kwenda kumnasua Petro mahali kule alipokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mahali ambapo watu tumefika, hakuna namna nyingine ya kuweza kuchomoka isipokuwa ni Mungu pekee aweze kufanya.
Amina.
Kuna mahali ambapo kwenye uchumi unaona kabisa hapo nilipofika siwezi kurudi tena. Kama ni madeni, ukipiga hesabu ya orodha watu wanaokudai, hata kuingia mtaani unaona ni shughuli. Kwenye maduka ya kina Mangi, kila mahali kote jina lako limeandikwa kule, unadaiwa hapa kilo ya mchele, hapa nusu ya sukari, hapa robo ya mafuta, hapa chumvi, hapa banani, yote yanakuhusu. Na ukiangalia kabisa kwa namna yote sina namna ya kuweza kutoboa. Baba mwenye nyumba na yeye ukiona simu yake inabidi uweke silence ukatupe huko, kwa sababu anadai kodi ya nyumba. Kuna mazingira ambayo hauwezi kutoboka kwa akili zako. Kuna mahali ambapo umefika, yamkini ni kwenye ndoa, yamkini kwenye ndoa unaona kabisa mahali hapo nilipofika nimegota. Kama ni washauri ndugu, mama na baba mpaka na babu, wote wameshasuluhisha, imegoma. Viongozi wa kanisani wamefanya waliofanya, imeshindikana. Hali ndani inazidi kuwa moto. Hakuna mahali pengine pa kuweza kutegemea isipokuwa ni kwa Mungu peke yake.
Amen.
Lakini nguvu ya maombi ya kwako kwanza ndio itatengeneza kundi la kanisa huko liweze kuomba.
Amina.
Kwa unapokuwa na nafasi ya kuomba, fanya kweli, fanya kweli, fanya kweli. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma mahali hapo, malaika wakati anafika mahali mle, anamkuta jamaa amepiga mbonji. Na baada ya kumgusa Petro, Petro, Petro amka. Petro ndo anashtuka. Petro anashtuka, anashangaa huu ni muujiza wa namna gani? Anamwambia kijana, vaa viatu. Kijana, jifunge tayari kwa safari. Ni vitu ambavyo Petro aliona kama ni maono, aliona kama ni muujiza, kama ni ndoto, lakini kumbe ni uhalisia wenyewe ambapo unapotokea. Sikia nikwambie, ukikaa kwenye nafasi vizuri kwenye maombi, Kuna vitu kwenye maisha yako vitatokea kwa namna ambavyo haujui vimetokeaje.
Amen.
Kuna miujiza ambayo itatokea titi for tati, utashangaa imetokea wapi.
Amen.
Kuna kazi ambayo yamkini umekuwa ukitafuta miaka na miaka haupati kazi, lakini kuna wakati utatafuta na bosi mmoja na utapata ajira ambayo itakuwa amazing.
Amen.
Amazing. Amazing. Lakini kabla ya kuwa amazing, lazima kuna nafasi kwanza ya kuweza kufanya. Lazima kuna nafasi ya maombi, lazima utengeneze. Kuna nafasi ya maombi, lazima utengeneze. Kuna magoti ambayo ni lazima uyasugue. Meseji ya asubuhi ambayo mchungaji amesoma hapo, yule ndugu anasema magoti yamekuwaje?
Yamelegea.
Magoti yamekuwaje?
Yamelegea.
Na huyo magoti yamelegea, sio kwamba yamelegea leo. Kuna mahali alifanya mistake mahali.
Amen.
Sio kwamba hajui kwamba kuna umuhimu wa kuomba, lakini ndani yake kuomba tena hakuna.
Amen.
Kuomba tena hamna. Amefika mahali kama pa Petro ambapo amelala ndani na yuko gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kama unafikiri gerezani mahali pa kulala, muulize huyu mama. Huyu mama, huyu mama. Muulize vizuri. Anasema hajawahi kuomba kama alivyokuwa gerezani.
Amina.
Alipiga kama wakati akiwa na madonda ya tumbo tumboni.
Amina.
Madonda ya nini? Madonda ya tumbo tumboni, yuko sawa. Alipiga mifungo ya kavu wakati akiwa gerezani.
Amen.
Aliwahi kuomba kwa jinsi ambavyo hakuwahi kuomba, kwa sababu alikuwa kwenye mazingira ambayo anajua kwa namna yoyote siwezi kuchomoka.
Amen.
Mambo ni mazito, sio kwa sababu ya sheria, sio kwa sababu ya ushahidi.
Amen.
Wa kukutetea wakati huo ni Mungu peke yake.
Amen.
Na huko nje watu hujui wana shida gani. Watu wanahangaika wanatafuta karo za watoto, watu wanahangaika wanatafuta mikate ya kila siku. Nani atakaa kwa mzigo kuombea? Kanisa la wakati huo sio kanisa la leo hii, wapendwa. Come on, sikia nikwambie.
Amen.
Watu tunatiana moyo tu kwamba mpendwa, naomba niombee.
Mtakuwa
Tuombee kwenye hili.
hawa
Kuna wachache sana, wachache sana, wachache sana ambao ni waaminifu kweli wanaweza kuombea. Lakini kwa sehemu kubwa ni wa kuomba mwenyewe.
asilimia 90.
Na ndio maana huyu mama aliona huko nje kuna mume wangu, kuna watoto wangu wananiombea, sawa, lakini mimi mwenyewe ninatakiwa kuplay part kweli kweli.
Amen.
Haleluya!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa yeye alipata neema ya kupata nguvu za kuomba, lakini huyo ndugu ambaye tunasomea meseji yake asubuhi hana hata nguvu leo hii, yuko huru, hayuko gerezani, hayuko gerezani nikwambie. Lakini mahali alipofika ni kwenye gereza ambayo ni bora angelikuwa Segerea, kwa sababu ni bora angelikuwa Segerea akapata nguvu za kuomba kuliko akiwa huru lakini hana nguvu za kuomba.
Amina. Amina. Amina.
Mchungaji Chungu, mama mchungaji ni watu wake kweli wa karibu, na ndio maana anawashirikisha kuweza kuombea, lakini pia na wenyewe wana mambo mazito ya kuombea.
Amina.
Kuna huduma maili moja kule inasubiria mchungaji, hii ndio amelibeba hili furushi la maili moja hivi, tunapo nyuma sisi tunamsindikiza, lakini pia na mambo mengine kama hayo yanamhusu. Sasa unaweza ukaona ni mtu unampisha mzigo kuombea, ni kweli, lakini pia ana mengi ya kuomba. Kwa hiyo wakati huo ni wakati wa wewe mwenyewe kupambana, lakini kwa bahati mbaya tayari kwenye mazingira ya magoti
Amina. Kulegea.
kulegea. Sasa tunapopata nafasi ya kwenda kuomba wakati magoti hayajalegea, tufanye kuomba kweli, tufanye kuomba kweli, tufanye kuomba kweli, na tusifanye masiara, na tusifanye ziara.
Amina. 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 Amen. Amina.
Na hizo ratiba za maombi, tenga maombi, ratiba za kwako wewe mwenyewe binafsi, za hapa kanisani zinakuwepo za ujumla, lakini tengeneza ratiba zako wewe mwenyewe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na ukiwa na nidhamu kwenye maombi, utapunguza hata kesi za kupelekwa kwa watu wengine, kwa sababu kuna mahali ambapo kwenye koti ambayo ni yenyewe ya kutoa haki kwa jinsi inavyotakikana, haijalishi sheria imeendaje, imepinda vipi, lakini Mungu akisema ndio ni ndio. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tunafanya biashara hapa? Hata kama unauza nyanya, pilipili, jamani, tengeni nafasi za maombi kwa ajili ya biashara zenu. Tengeni nafasi kwa ajili ya maombi ya biashara zenu. Tunataka hizo pesa zenu tuje tutengeneze kanisa kubwa hapa, na hatutapata pesa kutoka mbinguni, ni kutoka kwa nyinyi ambao Mungu amewajalia kipato cha kuweza kuzungusha na kuweza kupata pesa.
Amen.
Lakini shetani anajua nyinyi mkishatoboa tayari yeye amepata tabu. Kwa hiyo atapambana kwa namna yoyote kuweza nyinyi kuwatimiza chini na hatimaye msifanye lolote. Na wewe wote ambao mnafanya kazi, Yoyote ile aweze kuingiza kipato. E Bwana, ombeeni kazi zenu kweli kweli. Tunahitaji mafanikio yenu. Tunaweza kupiga kelele, mtoe sadaka, mtoe sadaka, kama hamna mtatoa nini? Hamna cha kutoa. Lakini Mungu akubariki kutokea kwenye kazi zenu mahali mnapopata. Tayari ukisema hata bila kusema, mtu anakuja na anatoa na mambo yanaenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninakwambia kama usipokaa kwenye nafasi yako vizuri, shetani atakupiga kwenye hiyo hiyo. Kwenye hiyo hiyo. Kwenye hiyo hiyo. Na utakuwa mtu wa kupiga matai. Toka mwaka 2095 una mtaji wa shilingi 100,000 mpaka leo unachezea kwenye 100,000, umepanda sana 110,000, umerudi 50,000, hapo ndipo unapochezea. Hata thamani ya pesa je imezidi kushuka, lakini wala hakuna mahali unaposogea. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kuwe na maongezeko, lazima kuwe na changes, lazima kuwe na maongezeko. Tusiridhike mahali tulipo, iwe ni kiroho, iwe ni kiuchumi, iwe kwenye kiafya, iwe kwenye mambo yote kwenye maisha yetu. Lazima tuwe na kuongezeka, tuwe na kuongezeka, tuwe na kuongezeka. Siku moja mchungaji anasema kwamba hapa tunatakiwa kutakuwa na parking ya magari hapa.
Amen.
Parking ya magari. Sasa magari hayaji kwa namna ya kuambia pokea gari. Magari yanakuja kwa kupiga kazi pamoja na kuomba. Piga kazi pamoja na kuomba. Piga kazi pamoja na kuomba. Haleluya. Na ndivyo hivyo magari yatakuja. Magari hayaji kushuka kutoka mbinguni. No. Piga kazi pamoja na maombi. Shetani anawinda uchumi wako usipokuwa kawaida. Wewe ukifanikiwa utasaidia ndugu zako, utasaidia kanisa na mambo mengine yataenda. Shetani lazima kuinde kweli kweli. Mwamshe dada yangu Zai hapa. Au kwa macho unanisikia? Unanisikia? Zai, Mungu anakusubiria wewe kwenye mafanikio yako kwenye uchumi, sawa? Kwa hiyo katika mambo ya kuombea, ombea sana kwenye uchumi. Moja ya kitu ambacho mimi wala sikipendi ni wokovu wa kustruggle kwenye uchumi. Ni wokovu wa kustruggle kwenye uchumi. Unaenda kumshuhudia mtu mwenye BMW, unaenda na kanda mbili zimetoboka mpaka chini. Mimi nataka nikupatia lift kwenye gari yangu, wakati tunatoka Tumbi kufika hapa nimekupatia lifti, ninakupiga injili, kukubali lazima utakubali. Lakini ukinipatia lifti wewe ulitolewa kuleta huko, kwanza unapata hofu hata kushuhudia. Usije ukanishusha njiani. Uongo kweli?
Kweli.
Hii. Sasa tunafeli wapi? Tuanze kuomba. Tuanze kuomba. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata kwenye namna ya utumishi, mimi natamani tuone sura ngeni ngeni sana hapa. Nimeshaanza kuziona chache chache na tunazidi kuzinoa. Tunataka sura nyingi. Sio inapotokea mchungaji ana dharura tunafikiria atasimama nani sasa? Mchungaji Frank asipokuwepo atasimama nani sasa? Mchungaji Chuma tukuhesabu sasa hivi. Haya, wasipokuwepo hao wote, kwa mfano Jumapili ana dharura na mimi sipo. Mchungaji Chuma na yeye ndio hivyo. Sasa anasimama nani sasa? Na kundi lote hili kweli jamani, anakosekana mtu wa kusimama hapa. Msitutanie Bwana. Msitutanie Bwana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tutengeneze kundi kweli ambalo lina sura ya Kristo ndani yake.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwanza tunahitaji utayari wako wewe mwenyewe, na ndipo hapo mambo yatasimama kwa jinsi inavyotakikana. Sasa ukiendelea hapo mbele, baada ya malaika kumgusa huyu Petro, akastuka, akavaa viatu, akafunga mkanda. Manake huyu ndugu alikuwa ameshalegeza mkanda, viatu ameweka pembeni, yaani anasubiria tu kufa. Yaani hapo ameshajikatia tamaa, anamsubiria tu bwana mkubwa huko, leteni huyo jamaa, piga panga basi. Hana tumaini tena. Na mimi ninakwambia mchana wa leo, popote pale ambapo umekosa tumaini, ambapo umeona kwamba hapa mimi ndio maisha yangu, nakwambia hapo kuna nafasi ya kuweza kuchomoka. Mahali ambapo umepanga, wewe umeitwa mpangaji maarufu, kuna nafasi ya kuweza kuchomoka na kuwa mama mwenye nyumba na baba mwenye nyumba.
Amen.
Ambapo kwenye ukoo wako wamesema wewe ni fukara maskini, hauna mchango wowote, wewe unaweza kubadilisha na kuwa mtu mwenye msaada kwenye ukoo wako.
Amen.
Kama nielewa, sema amina basi.
Lakini malaika hakumshika mkono. Malaika alimwongoza ya kwamba twende nje, lakini huyu ndugu alitembea kwa hatua zake mwenyewe, hakupakatwa mkononi, alitembea mwenyewe. Na sisi tufanye vitu kwa nafasi zetu, tusitegemee tu maombi ya kuombea na kina mchungaji Chuku, kina mchungaji Frank na kina mama mchungaji. Tunatakiwa tu play part pia.
Amina.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Lazima pia tuwe responsible, lazima pia tuchukue nafasi na sisi wenyewe kwanza kufanya vitu viweze kutokea. Lazima tujifunze kama tunataka kuhubiri au kutumia kwa namna fulani, lazima tuwe na kuwajibika wenyewe. Baada ya kutoka, amepiga hatua, amevuka geti la kwanza, amevuka geti la pili, lakini bado kuna geti lingine huko nje, na hilo geti halikuwa la kawaida, ni mageti tofauti na mageti mawili yaliyopita huko nyuma. Lile lilikuwa ni geti la chuma, geti la chuma. Sikia nikwambie, unapoanza kutafuta mpenyo wa kuweza kuchomoka, hautaenda kiwepesi, hautatoboa kirahisi.
Amina. Amen.
Lazima kuna mageti ya chuma na kusubiria huko mbele, lakini utakapokutana na geti la chuma, kumbuka siku moja kwa mchungaji Frank alikuwa anasema habari za Petro kwamba kuna geti la chuma huko mbele, na hili ndio geti la chuma, lakini aliyenitoa kule ndani, aliniambia nivae nijifunge mkanda, amenipitisha geti la kwanza, geti la pili, na hili geti la chuma lazima ninatoboa.
Amen.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wewe mfanya biashara, unapoanza biashara ya nyanya, unasogea kwenye biashara nyingine, inaonekana kama hadi umekula hasara. Usiogope. Hilo ni geti la chuma. Hilo ni geti la chuma, lakini kuna nje kule. Aliyekutoa huko nje kwenye kukopakopa na hatimaye kukufikisha mahali fulani kwenye mtaji huo au kwenye hatua umefikia, bado kuna hatua nyingine atakupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanaamini wanaweza kusogea? Wangapi wanaamini wanaweza kusogea?
Amina.
Mama Pili, kuna hatua unaweza ukasogea mama. Kuna hatua unaweza ukasogea. Yule Mungu aliyekutoa kwenye mauti, naomba nikushike mkono. Yule Mungu aliyekutoa kwenye mauti, sawa, anaweza akakusogeza mahali pengine. Akakusogeza mahali pengine. Sure, I tell you. Nimeongea Kisukuma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani siku moja Mama Queen aje na gari moja kali ya hasara mahali hapa, anakuja kumsalimia mchungaji Chuku. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana.
Amina.
Inawezekana.
Kabisa.
Inawezekana.
Amen.
Inawezekana. Kama ambaye alimsaidia mchungaji Frank kutoka kwenye ile pawatila na sasa hivi anakaa usafiri fulani hivi. Asanteni kwa maombi yenu yameitika. Bwana amenitoa kwenye pawatila, amenileta kwenye TBS, ndio amenipeleka kwenye gari moja hivi ya amazing.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo hivyo ikawe kwako. Na ndivyo hivyo ikawe kwako.
Amina. Amen.
Na ndivyo hivyo ikawe kwako. Na ndivyo hivyo ikawe kwako. Haleluya. Huyu ndugu Petro baada ya kutoka amevuka geti la kwanza, geti la pili, geti la chuma limefunguka, na hatimaye malaika anamwacha. Anasema sasa mahali hapa unaweza ukapepea mwenyewe. Mahali unapoelekea unapajua. Mahali unapoelekea ni kwenye nyumba ya mama mmoja. Huyu mama anaitwa Mariamu. Mariamu mama wa Yohana. Yohana aitwaye Luka. Mahali hapo ndipo kuna kampani ya watu wanaomba, waliotengeneza mazingira kwenye ulimwengu wa roho, na hatimaye malaika akashuka kule ulikokuwa gerezani na amekutoa mahali hapa. Hebu nenda ukawasalimie kwanza hawa makamanda. Wako hapo wanapiga ndimi, wanashandalaizi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninatamani siku moja wana JCC wanapotoka wako wanaenda mahali, wanaporudi warudi kwa namna ya tofauti. Waje mahali hapa JCC waseme kuna mchungaji Chuku, kuna mchungaji Frank, walituombea, walitufundisha, na hatimaye kuna mahali fulani tumesogea. Wale ambao tulikuwa tuwezi kuhubiri, sisi ni wahubiri wa kimataifa. Wale ambao walituona kwamba sisi ni watu tukiwa kwa nyumba za kupanga, tuna majumba yetu sisi maghorofa tunapangisha. Wale ambao walikuwa watu kumiliki 20 kwa 20, ndio tuna apartment mahali fulani. Haleluya! Oh, inawezekana Bwana, inawezekana Bwana, inawezekana kwambia. Bwana, hizo pikipiki hizo naomba zipungue. Nataka hizo gari ziwe nyingi kuliko hizo pikipiki.
Amina.
Gari ziwe nyingi kuliko hizo pikipiki.
Amina.
Inayoongea yenyewe.
Amina.
Injili inaongea yenyewe, sio kuilazimisha.
Amen.
Unajua imeenda imerudi, imeenda imerudi. Vitu vinaonekana. Tunapoitisha mkutano pale, tunapoingia mkutanoni, tunaingia na gari kama 5 6 hivi, tunapaki hapa stop, anapaki chuma, anapaki pesa, anapaki ngosha, anapaki kasela, anapaki. Huyu jamaa anakuja na lisemi lake, lisemi alipaki hapo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aisee, mniombee tu. Yaani mniombee vitu viwili. Cha kwanza niwe hai, nisife mapema. Kufa na lakini sifi mapema. Cha pili, mniombee niwe na afya. Haya mawili tu mimi yananitosha. Cha kwanza nisife mapema. Cha pili niwe mzima na afya kuweza kufanya kazi na kuongeaongea kama hivi. Nina imani kuna watu kutokana na mimi kuwa hai, kutokana na mimi kuwa mzima, kuna hatua atasogea.
Amen.
Kuna hatua atasogea. Kuna hatua atasogea, ninakwambia. Katika utumishi kuna hatua atasogea.
Amina.
Kwenye uchumi kuna hatua atasogea.
Amina.
Kwenye ufahamu kuna hatua atasogea.
Amina.
Come on. Come on. Zile injili za kwenda kukodi vyombo vya wapiga vigodoro. Ninawazungumza na Mungu. Mniombee tu vitu viwili. Habari za kwenda kukodi, tuna share vyombo vya injili na vigodoro. Sio Mungu ninamjua mimi.
Amina.
Sio Mungu ninamjua mimi.
Amen.
Sio Mungu ninamjua mimi.
Amen.
Aliyemtoa kule kule Petro kwenye gereza kule, ndio Mungu anaweza kututoa kutoka kwenye kushare vyombo na vigodoro, tukawa na vyombo vyetu wenyewe vya injili.
Amina.
Tena full set mpaka na gari.
Amina.
Tuko tayari tunayo. Sasa tunafeli wapi? Wahubiri ndio hao tunawatengeneza.
Amina.
Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo yanatakiwa yaongee, sio story. Kuna mambo yanatakiwa yaongee. Kuna mambo yanatakiwa yaongee. Yanatakiwa yaongee, yanatakiwa yaongee. Petro baada ya kutoka pale amepiga hatua, malaika amemwacha na ametembea mwenyewe. Kuna hatua neema ya Mungu itakubeba, itakusogeza mahali fulani, lakini kumbuka una nafasi yako wewe mwenyewe pia ya kufanya.
Amina. Amen. Amen.
Kuna nafasi yako pia ya kufanya.
Amina.
Mungu hatafanya kila kitu.
Amina.
Kuna mahali atakusogeza, atakutoa kwenye geti la chuma, atakufikisha mahali fulani pa kuweza kutembea mwenyewe. Na baada ya kutembea mwenyewe, utafika mahali ambapo utagonga na mtu mmoja. Mtu mmoja aitwaye Roda, kijakazi, akaja akafungua, akachungulia, akaangalia kwa nje. Bwana, huyu ndiye Petro au ni mzimu? Hapana. Ikabidi afunge mlango kwanza, akarudi ndani kwenda kuambia habari. Lakini jamaa walimjibuje? Wewe unachotuambia ni kweli au una wazimu? Kuna mambo ambayo yanatakiwa yatokee kwenye maisha yako mpaka watu waulize mara mbili. Hivi huyu ndio yule Bernard yule au ni Bernard mwingine?
Amina.
Hivi huyu ndio baba Liki tunamfahamu yule mzee alikuwa anatembea kwa miguu kutoka Timiza, ndio huyu mzee au huyu mwingine?
Amina. Amina. Woo. Hallelujah.
Jamani, wokovu wetu lazima masikio ya watu yawashe. Kuna taarifa kwenye maisha yetu lazima yawashe kwenye masikio ya watu, na huo ndio wokovu tunatakiwa kutembea nao.
Amina.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana, haiwezekani? Inawezekana, haiwezekani?
Inawezekana. Inawezekana.
Inawezekana, haiwezekani?
Inawezekana.
Piga nderemo na shangwe kwa Bwana kama unasema inawezekana, na ikawe kwako mara mia, na ikawe kwako mara mia.
Amina.
Yule malaika aliyetua pale gerezani kumtoa Petro, na ndio huyo ninaamsha mchana wa leo, akatokea kwenye maisha yako, kwenye uchumi wako, kwenye ndoa yako, kwa watoto wako, kwenye familia yako, kwenye afya yako, kwenye huduma yako, kila sehemu ya maisha yako, na ikawe double double zaidi ya mahali hapo. Simama kwa miguu miwili mahali ulipo.
Kwa dakika chache, kwa dakika chache, kwa dakika chache, kama dakika 5 10. Hebu sema na Bwana kwa kile ambacho unajua ndani ya moyo wako. Kuna mahali ambapo unajua siwezi nikachomoka, nimejitahidi kwa akili zangu nimeshindwa, hapa ninahitaji msaada wa Mungu peke yake. Hebu sema na Bwana, sema na Bwana aliyeshusha upako huu toka asubuhi na hata mpaka sasa kutupatia neno hili, anaenda kubadilisha kitu kwenye maisha yako. Yamkini ni mume, yamkini ni mke, yamkini ni uchumi, yamkini ni afya, chochote kile ambacho kwenye maisha yako kimekaa kwenye sura ya gereza ambayo kwa hali ya kawaida huwezi ukachomoka. Na huyo huyo malaika ambaye Bwana alimwachilia na akatembea na Petro kutoka gerezani, vile vifungo ambavyo vilikuwa vimeshika mikono yake, vifungo viwili vya minyororo, lakini vikamwachia. Na ndivyo hivyo vikakuachie, na ndivyo hivyo vikakuachie, na ndivyo hivyo vikakuachie, na ndivyo vikakuachie, na ndivyo vikakuachie, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama unasema ndani yako ya kwamba kuna namna ya gereza ambayo kwa akili zako kwa namna yote umeshindwa, piga hatua, sogea mbele mahali hapo. Piga hatua, sogea mbele. Piga hatua, sogea mbele. Piga hatua, sogea mbele. Kuna hali ya kimaisha ambayo umepitia kwa miaka mingi na unaona sasa yatosha. Umeona sasa yatosha. Umeona sasa yatosha. Umeona sasa yatosha. Umeona sasa yatosha. Na Mungu anayeweza na Mungu anayetenda yuko tayari kukusogeza mahali pengine. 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 Yes. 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 Ndiyo Bwana. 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 Yes, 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 yes. Yes. Roho Mtakatifu utendaye, Roho Mtakatifu ujuaye haja ya mioyo yetu, ujuaye machungu na maumivu tulionayo, ujuaye mahali ambapo tumekaa, kila namna magereza yaliyopo ndani yetu unayajua, kila mahali kuna vifungo unavijua, kila minyororo iliyoshika maisha yetu unaijua. Yes. Oh, rimako ya bosaka. Oh, rimako ya bosaka. Oh, rimako ya bosaka. Oh, rimako rabosi bikorobosa. Oh, rimako saka. Yes. Wacha nikuongoze maneno kwa ufupi. Hatuingia kwenye maombi. Hatuingia kwenye maombi. Sema na mimi maneno haya. Eh, Yesu. Eh, Yesu. Asante kwa neno lako ulilosema nami mchana wa leo. Niko mbele zako, unayajua maumivu nilionayo, unalijua gereza nilimowekwa, unazijua zile minyororo zilizoshika maisha yangu, unajua yale makundi ya askari yaliyosimama kunilinda nisitoke, unalijua lile geti